Wasalimu katika jina la Yesu.
Amena.
Nimuombe mwenyekiti wa kwaya kutoka Imoi simame aombe Mungu.
Tunakushukuru Muumba wa mbingu na nchi. Tunasema asante na shukrani kwa muda kama huu. Tazama tena tuko mbele za uso wako tukisema asante, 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 maana watosha. Ni muda mzuri ambao naendelea kumkabidhi mnenaji wa neno mikononi mwako. Naomba umtumie kama chombo chako Jehova. Mnenaji ni wewe, lakini yeye ni kama spika. Bariki neno. Tazama mahali palipotoka neno amepungukiwa, endelea kupajaza siku nyingine tupate kusikia neno lako. Pia na sisi ambao tutasikia neno lako, naomba neno lizame ndani ya mioyo yetu kama vile nanga inavyozama ndani ya bahari. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Napinga kila kusudi ya kelele ambayo inaweza kujinua kwa ajili ya muda kama huu, ishindwe katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Baba kwa sababu utaendelea kuonekana. Naomba uonekane katika mkutano mzima. Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako, ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine ambayo Mungu amekubali tuwe hapa ili tuje tusikilize kile ambacho kinaweza kutusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Vijana walipoandaa mkutano huu waliona ni vema kwamba tuweze kufundisha. Kwa hiyo kama nimesimama si kama mhubiri, lakini nimesimama kama mwalimu. Na hivi nitahitaji kama kuna kuandika tuandike, na kama kuna maswali tutaruhusu yale ambayo kulingana na muda tutakayoyaruhusu. Somo letu katika mchana wa leo linasema kijana epukana na dharau. Hebu mwambie mwenzako, kijana epukana na dharau. Hilo ndilo somo ambalo leo tutakwenda kulitafakari na kuweza kulichambua hatua moja baada ya nyingine. Somo letu limetoka katika barua ya Paulo kwa mtumishi Timotheo sura ile ya 4 mstari wa 12 hadi ule wa 16. Timotheo wa kwanza 4:12 hadi 16. Ikiwa kuna ndugu wa kusoma atusomee katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 na hadi ule wa 16. Timotheo wa kwanza 4:12 hadi 16. Soma.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Asante.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa samani. Tunarudia samani. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Amen.
Amen. Barua ambayo ni ya mtumishi Paulo anamwandikia mchungaji Timotheo, mchungaji kijana sana katika wakati ule. Timotheo alikuwa ni kijana ambaye nakadiriwa alikuwa takriban na miaka 18 kuendelea hapa mbele. Lakini kwa sababu Timotheo alilelewa katika mazingira ya kumcha Mungu, mama yake Eudini alimfundisha sana Kulingana na neno la Mungu. Na baadaye akamkabidhi Paulo, Timotheo akawa ni mwanafunzi wa mtumishi Paulo. Na Paulo baada ya kuona kwamba Timotheo anastahili, aliweza kumfanya kuwa mchungaji wa kanisa pale Efeso. Pamoja na ujana wake, lakini Paulo alichunguza ndani yake akaona kwamba kuna kipawa cha uongozi. Timotheo akawa ni kijana kiongozi, akawa mchungaji kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya ambayo tumeyasoma ni mashauri ya mtumishi Paulo anayapeleka kwa mchungaji Timotheo, kwamba mtu awaye yote asidharau ujana wako. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Asikudharau eti kwa sababu wewe ni kijana. Paulo anaendelea kumuasa mtumishi wa Mungu Timotheo. Sasa katika somo letu tutakwenda kuangalia vipengele vinne ambavyo tutavitafakari katika somo hili. Kipengele cha kwanza tutamuona kijana ni nani. Watu wengi hapa hawajui kwamba yeye ni kijana au yeye sio kijana. Kwa hiyo leo tutakwenda kumjua kijana ni nani. Na kipengele chetu cha pili tutakwenda kuangalia nini maana ya dharau. Mtu anapokudharau anamaanisha nini? Tatu, tutakwenda kuona matendo na yanayomfanya mtu adharauliwe. Kwa sababu kuna matendo ambayo unaweza ukayatenda yakakufanya watu wakudharau. Sasa haya matendo ni matendo gani? Na la mwisho tutakwenda kuona ni kwa nini kijana usidharauliwe. Kwa nini kijana usidharauliwe? Kulingana na barua ya Paulo anasema kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Sasa kwa nini usidharauliwe? Hivi vipengele vinne ndivyo leo tutakwenda kuviona, na kwa sababu ya muda wetu tutajaribu kupitia haraka haraka kidogo ili kwamba tuweze kukomboa muda. Wataalamu wanasema kwamba kijana ni mtu ambaye anaanzia umri wa miaka 18 kuendelea hadi 45. Huyu bado ni nani? Ni kijana. Miaka 18 kuendelea hadi 45, katika umri huu bado wewe ni kijana. Lakini vijana wenzetu wanawatenga watu, akishamuona tu anakuwa na miaka 40, wewe si kijana wewe. Lakini wataalamu wanasema kwamba kuanzia 18 hadi 45 huyu bado ni nani? Ni kijana. Na ukiangalia katika ulimwengu, watu wa umri huu ndio wengi sana katika ulimwengu. Na kwa sababu ya umri wao bado unawaruhusu kufanya kazi, Mungu anawategemea wa vijana. Tukisoma katika Mhubiri sura ile yake ya 12 mstari wa kwanza. Msomaji asome Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Msomaji ameenda wapi? Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza.
Mhubiri ngapi samani?
12 mstari wa kwanza.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako.
Mkumbuke muumba wako katika siku za ujana wako, kuanzia miaka 18 hadi miaka 45. Neno la Mungu linasema kwamba katika umri huu umkumbuke muumba wako.
Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Kabla hazijatokea siku zilizo mbaya. Siku utakaposema kwamba mimi sina furaha katika hii, ni siku za uzee. Halo. Katika siku za uzee mtu huwaga hana furaha. Ukimpa hiki kwake akiendi, ukimwambia hivi kwake haiendi. Huko makazini tunapotumika, mzee akipewa sehemu ya kusimama kwa muda mrefu inakuwa ni sababu ya kumwachisha kazi. Sinasema sawa hivi? Kwa sababu umri wake tena hauruhusu, hawezi kufanya kazi ya kusimama kama vile vijana. Ninakumbuka hata wakati Bwana Yesu alipokuwa akichagua chagua wanafunzi, alikwenda kumchagua kijana Petro. Na ukiangalia katika watumishi wa Petro na watumishi wengine, utakuja kusoma Biblia yako ni kwamba Petro ndiye aliyeonekana kuwa mwanafunzi shupavu kuliko wengine wote. Utasoma Biblia inasema kwamba na Petro akasema, na Petro akasema. Kwa sababu umri wake aliokuwa nao ni umri ambao unastahili kumtumikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Umri huu hata serikali za nchi zinatamani sana kuwatumikisha vijana kwa sababu bado wana umri wa kufanya kazi. Kanisa tunahitaji sana vijana kwa sababu ndio umri mzuri wa kumtumikia Mungu. Halo vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni umri mzuri sana wa mtu kumtumikia Mungu, kwa sababu katika umri huu wa ujana ni wakati mtu unapalilia shamba, unapanda shamba, na ukifika sasa wakati ule ambao Biblia inasema ni wakati mbaya, umekuwa ni wakati wa kuvuna tu. Na kama katika umri wako wa ujana haukupata nafasi ya kupalilia, hauwezi kupata nafasi ya kuweza kuvuna. Na kama hauna mavuno katika maisha yako yote yatakuwa mabaya, kwa sababu hauna kitu cha kutegemea. Vijana wenzangu, katika umri huu tusiuchezee. Ni umri ambao ndio wakati wa wewe kufanya hata maprojekti yako yote unawekeza. Lakini vijana wengi hapa wanazurura tu, wanamaliza ujana wao katika kunywa pombe, wanamaliza ujana wao katika anasa. Lakini siku utakapofika miaka yako ya uzee, watoto wako sasa wataanza kukuuliza uliwekeza nini? Utakuwa hauna cha kusema. Inasema sawa hivi. Nakumbuka siku moja tulikuwa sehemu moja hivi, watu wengi wakasema, uno Marekani wasona kabisa, uno Marekani wasona. Mimi nikasema hapana, uno Marekani ule wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Wale wote pale walikuwa hawavai suti hao kule kwetu. Sinasema sawa hivi. Lakini hapa suti zinakuwa ni kawaida tu. Tulikuwa na maisha ambayo mtu hauwezi kubakiza hata dola 20 katika akiba yako. Lakini hapa si ajabu kati yetu hapa kuna mtu aliye na dola 10,000. Sinasema sawa hivi. Sasa katika umri huu kijana, usiuchezee kwa sababu ni muda wako mzuri wa kuweza kujiandaa kuingia katika maisha yako ya uzee. Ndio maana Biblia inasema kwamba mkumbuke muumba wako katika siku za ujana wako. Haijasema katika siku za uzee wako. Uzee kuna nini? Hata mbinguni wazee hawataingia. Nasema sawa.
Mbingu inakuwa mbingu ya vijana tu, kwa sababu kule mbinguni hakutazeeka mtu. Mungu aliona hili, kama mbinguni wangezeeka wangekufa. Inasema sawa, lakini ndio maana Biblia inasema kwamba tutavalishwa miili mipya, mwili ambao hauwezi kuzeeka, kwa sababu mbinguni hawahitajiki wazee. Kwa hiyo katika umri tulio nao ni lazima tumfanyie Mungu kazi. Nakumbuka vijana Shadraka, Meshaki na Abednego katika umri wao wa ujana, ndio umri ambao walimkataa kutumikia mfalme Nebukadneza. Wakasema, kama uishivyo e mfalme, sisi hatuwezi kumtumikia Mungu wako, maana sisi tunamjua, tuna Mungu aliye hai. Lakini watu wengine wote na wazee walishindwa, wakaanza kuabudu Mungu wa Nebukadneza. Lakini vijana wakasimama. Na hata ukiona kama kanisa lina vijana, hilo kanisa linaendelea kusonga mbele, kwa sababu ni umri mzuri wa kumtumikia Mungu. Hivi kama tungeulizana hapa tangu huu mwezi huu mwaka tuanzie mpaka kufika mwezi huu, mzee nani ameleta Mkristo hapa? Wazee katangu imsari. Mimi niko mzee hapa. Lakini kama tukienda upande wa vijana kuanzia mwezi wa kwanza mpaka hivi, utaona kwenye kwaya wameshaongezeka watu wangapi? Watu watatu, watu wanne. Vijana ndio wanafanya kazi. Kwa hiyo ni umri mzuri wa kumtumikia Mungu. Amen, amen. Tunaenda na kipengele chetu cha pili ambacho kinauliza nini maana ya dharau? Mtu anapokudharau anamaanisha nini? Amen. Mtu anapokudharau anamaanisha nini? Kwa hiyo dharau ni matendo ya kukufanya wewe uwe uonekane ni mtu wa chini sana. Mtu anapokudharau inamaanisha kwamba anakuweka wewe uwe mtu wa chini sana, na wala hauwezi kusema jambo katika jamii na jamii wakalishikilia kama lilivyo. Ukishadharauliwa hauna usemi. Hata kama ungekuwa na sura nzuri, hao mabinti hawawezi kukupenda. Nasema sawa hivi? Kwa sababu wewe ni mtu wa hali ya chini sana, wanakuchukulia wewe ni mtu wa chini sana. Kwa hiyo hauwezi kusimama kwenye mkutano ukaongea maneno na watu wakakusikiliza. Utasikia na atasema nini huyu? Atasema hata kwamba maneno yako ni mazuri. Sasa na wewe kama agent wa Mungu ambaye Mungu anakutumainia katika maisha, sasa uonekane kwenye mkutano hauna cha kusema, neno litakwenda na nani kama watu wameshakudharau? Angalia lolo bicho badharau obise usasa ai sikutakia nataka na ule bwana amecheka, lakini mtu ambaye anaheshimiwa akicheka na watu wengine wanafanya nini? Wanacheka pamoja na yeye. Unaona dharau jinsi ilivyo? Obuyokolela ato na kama wakakibwa ungitu shumani ule bili wakolela to ashina watayo lo. Yaani hauwezi kufanya kitu, hauwezi. Na hata isamba na bano bongo mwana hata misauta bana saula uwe. Halo. Ndio maana dharau ni kitu kibaya sana. Mtumishi Paulo anamwambia Timotheo kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Asiudharau ujana wako. Paulo ameshaamini kwamba Timotheo ni mchungaji wa kanisa, na kama watu watamdharau kanisa alitoenda, mambo mengine yataharibika hivi hivi.
Kwa hiyo ni lazima vijana tuepukane na dharau. Mtu awaye yote asikudharau. Mtu awaye yote asikuone kwamba wewe haufai. Bado una umri mzuri wa kumtumikia Mungu. Bado unahitajika na nchi. Bado unahitajika na familia yako, jamii inakuhitaji. Kanisa tunakuhitaji kijana. Kwa hiyo usikubali mtu akudharau. Jina la Bwana libarikiwe. Sema tunaenda haraka kidogo ili kwamba tuweze kukomboa muda. Tunaangalia kipengele chetu cha tatu ambacho kinasema matendo yanayomfanya kijana adharauliwe. Watu hawawezi kukudharau hivi hivi tu. Watu wanakudharau kulingana na nini? Na matendo yako. Jambo la kwanza ambalo linakufanya watu wakudharau ni kutokutunza muonekano wako. Kutokutunza muonekano wako. Vijana wengi hawajitunzi, hawatunzi muonekano wao, wako hivi hivi tu. Hebu ngoja tufanye jambo moja hapa. Ininga, nipe kwanza hiyo kofia hiyo. Wilo. Nilimwona Wilo kule. Nipe kwanza hiyo miwani. Sema mnaniona? Hivi ninafanana na nani? Amen, amen. Simuone mwonekano umebadilika. Sasa hivi mchungaji njoo, njoo, njoo. Huyo njoo, simama njoo. Wewe ambaye ni binti ambaye unalelewa katika maadili ya Kikristo, kati ya mimi na huyu unaweza kumpenda nani hapa? Si ni huyu eh? Kwa sababu mimi utanichukulia labda mimi ninavuta bangi, niki mtu asiyeeleweka. Kwa hiyo muonekano wako jinsi ulivyo, jinsi watu wanavyokuona na jinsi na ndivyo unavyoaminisha watu kwamba ndivyo ulivyo. Tuko sawa hivyo? Amen, amen. Kwa hiyo lazima tutunze muonekano wetu, kwa sababu ile kutunza muonekano, jinsi unavyoonekana na ndivyo watu watakavyokuchukulia kwamba ndivyo ulivyo. Nywele zako hauzitunzi, unatuvalia madread, sisi tutakuchukulia wewe ni mvuta bangi, na uweze kusimama mbele ya watu ukahubiri na watu wakalisikiliza neno. Kwa hiyo ni moja ya sababu ya watu kuweza kukudharau. Unavalia suruali kama vile haiko kwenye kiuno. Ukimuona huko nyuma waza ewa nena le pataluni. Pataluni siko leva leva ile ulubi. Kwa hiyo muonekano wako unakuhubiri jinsi ulivyo. Katika Injili ya Mathayo sura ile yake ya 7 na mstari wa 16.
Mathayo 7 mstari wa 16.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Mathayo 7
16.
na mstari wake wa 16. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Samahani, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba tutawatambua kwa matunda yao. Kwa maana haiwezekani katika mti wa mwembe uende ukachuma kule muhindi, haiwezekani. Wala katika mti wa muhindi uchume kule nini? Embe, haiwezekani. Vile ulivyo mti na ndivyo yalivyo matunda yake. Ndio maana Biblia inasema tutakutambua wewe kulingana na muonekano wako. Vijana wengi tunajizaraulisha kulingana na mionekano yetu mbele ya watu. Kijana Mkristo, sisi tuko tofauti na vijana wengine wa dunia. Mungu ametuchagua ili kwamba sisi tuweze kuwavuta vijana wengine. Biblia inasema kwamba si vizuri mtu akudharau katika ujana wako, bali uwe kielelezo ambacho watu watakachokiona na waseme nimemwona Kristo ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jinsi ulivyo ina sauti kubwa zaidi ya jinsi tunavyoweza kuhubiri. Katika barua ya Petro ile sura yake ya 3, ukianza kusoma ile mstari wa kwanza, mwandishi anasema, enyi akina mama watiini waume zenu, ili kwamba pasipo kuhubiri neno wakiyaona matendo yenu wafanye nini? Wavutwe kwa mwenendo wenu. Pasipo kuhubiri, watakavyokuona tu mpaka watu waseme kwamba hakika huyu ni kijana Mkristo. Lakini wewe tukikuchanga katika vijana ambao sio Wakristo, ni yule yule, ni yule yule. Ninakumbuka wakati mmoja mtumishi Mlole alisema hapa hivi, alikwenda katika kundi moja, mtu mmoja akaja akamwangalia, ono obonguto salama ondo. Sikio sola, uto sola. Kwa nini? Muonekano. Muonekano. Kuna watu wengine hivi wanafungwa hata na polisi kulingana tu na muonekano wako, akasema wewe mvuta bangi sana. Kweli. Ijapokuwa hauvuti bangi, lakini vile unavyoweka vinywele kama vile sijui nini, tunakuchukulia wewe ni mvuta bangi na wala hauwezi kusimama ukahubiri neno la Mungu. Sinasema sawa hivi? Hauwezi kusimama. Biblia inasema kwamba lazima tutunze muonekano wetu, watu watakapotuona ili waweze kumtukuza nani? Mungu. Katika Injili ya Mathayo 5 na mstari wa 16. Hebu soma hapo. Injili kama ilivyoandika Mathayo 5 na mstari wa 16.
Tunasoma kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Mathayo 5 na mstari wa 16. Biblia inasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Ili endelea msomaji.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema,
Wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze aliye mbinguni.
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Si kwamba uweze kuwahubiri.
Amen.
Biblia haijasema pale kuhubiri. Biblia inasema kwamba watu wapate kuyaona. Ina maana kwamba jinsi ulivyo ndivyo watu watakavyokuona. Kama haujali maisha yako, haujali utu wako, watu watakuchukulia jinsi ulivyo. Biblia inasema kwamba watu watakapoyaona matendo yako ndipo watamtukuza nani? Mungu aliye mbinguni. Kwa nini Watajua maisha yako ya awali, lakini baada ya wewe kumpokea Kristo kunakuwa mabadiliko. Mtu aliyebatizwa, mtu ambaye anashiriki meza ya Bwana na yule ambaye ni mchawi, matendo yenu yanakuwa ni sawasawa. Watu watasema eke ole mukelishi ole. Ijo wacha kwa facture noso. Asokoli mupika gitari chashipiko bene bene. Kwa nini? Wanajua matendo yako haujabadilika. Haujabadilika bado. Na hivi wewe unakuwa kikwazo hata kwa watu wengine wasije kumtukuza Mungu. Amen, amen. Lazima tubadilike. Hata kama watu watasema mengi na kama wewe huko umeshabadilika, inabaki kuwa ni historia. Ambia mwenzako kwamba yale yamebaki kuwa ni historia. Paulo anasema kwamba mtu awaye yote tena asinitaabishe, kwa sababu tangu leo nimevaa mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Nimevaa chapa ya Kristo. Nimebadilika, nimetoka kule, sasa hivi ninakuwa mtu wa Mungu. Hata kama atakapokuja kukushawishi, unamwambia yale tuliyoyafanya mwisho wake umekwisha. Amen, amen. Jaribu kubadilika. Jaribu kuonekana mbele za watu kwamba wewe ni Mkristo. Watu wengine wanasema kwamba ewe Mungu icholola mweko. Mungu icholola ntema noso. Mungu angalie mwili tu. Wala Mungu angalie roho tu. Mungu anakuangalia wewe jumla jumla. Jumla jumla. Ndivyo Mungu anavyokuangalia. Ndivyo Mungu anahusika na maisha yako ya jumla jumla. Katika Wakorinto wa kwanza ile sura yake ya 5, kama sijakosea, na mstari ule wake wa 10. Kama sijakosea, mtu mmoja angalie kwanza.
Korinto wa kwanza ngapi?
Wakorinto wa kwanza sura yake ya 5 na mstari kama wa 10 hivi.
Sura ya 5 mstari wa 10. Tunasoma jina la Yesu. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi.
Angalia kwanza wa pili. Korinto wa pili sura ile yake ya 5 mstari wa 10.
Korinto wa pili sura yake ya 5 mstari wa 10.
Okay, ni wa pili.
Tunasoma mstari wa 10 jina la Yesu. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha nani?
cha Kristo,
Cha Mungu.
ili kila mtu apokee malipo ya mambo aliyoyatenda kwa mwili.
Kila mtu apokee malipo aliyoyatenda bado alipokuwa katika mwili, sio kwamba katika roho, hapana. Matendo unayoyatenda ndiyo yatasababisha maisha yako mbinguni kuhukumiwa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ambao unakwenda na injili ya kwamba Mungu angalie mwili, Mungu anaangalia roho tu, acha nifanye ninavyofanya ni mwili tu. Matendo uyafanyayo katika mwili yatakufanya upate hukumu mbele za nani? Mbele za Mungu. Lazima Mkristo utunze mwonekano wako. Hapa nasema kwa usemi, kwa mwenendo wako na kwa usafi. Mkristo mchafu, si nasema sawa hivi, lakini uchafu, uchafu. Mkristo ukimwona hivyo hata mwake nyumbani hauwezi kuingia. Ni usemu kulo ete batu sherehe. Uchafu. Hata ndoa zingine zinaharibika kisa uchafu tu. Mwanamke anaanza kukuona kinya, hawezi kutembea na wewe. Wabelo viole, awe mshikala onono maro mwana amo jaribu ilo chata wa bintolo mione.
Wanelo mioyo. Na wale uchafu. Niko natunza tu mke wangu avale vale, mimi nitakaa hivi vyangu, uko mchafu. Wewe acho ema. Jina la Bwana libarikiwe. Unavyojitunza, mtunze na mke wako ndio sawa. Ili kwamba mtakapotembea muonekane kwamba ninyi wawili mfanye nini? Mnalingana. Tuko sawa hivi? Mtu mmoja anaweza akapendeza na anapendeza, lakini hawako sawa sawa, hawalingani. Hawaendani. Waswahili wa Tanzania wanasema kwamba siendani na wewe. Kwa hiyo lazima tutunze muonekano wetu. Jambo la pili, mavazi na mivalio isiyositiri miili yetu. Katika mavazi yako mavazi aina aina, na kadhalika katika mivalio iko mivalio aina aina. Kuna mivalio ambayo sisi kama Wakristo hatupashwi kuyavaa. Sisi kama Wakristo hatupashwi kuvaa kila aina ya mvalio. Hebu soma katika Mwanzo uone jinsi ilivyo shida katika mivalio. Mwanzo 38 mstari wa 15.
Mwanzo 38.
Mwanzo 38 mstari wa 15. Mwingine ashike Methali 7 mstari wa 10, na mwingine atamalizia na Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Nimesema Mwanzo 38:15, Methali 7 mstari wa 10 na Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9 hadi wa 10. Wa kwanza asome Mwanzo.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Yuda alipomwona
Yuda alipomuona
alimzania kuwa ni kahaba,
alimzania kuwa ni kahaba,
maana amejifunika uso,
kwa sababu amevaa mavazi ya kujifunika uso. Katika mila na desturi ya Wayahudi, mwanamke kahaba alikuwa akivalia mavazi hadi anajifunika wapi? Kwenye uso, kama vile wanavyovaa wanawake wa Kiislamu. Halo, si tunawaona anavalia mpaka anafunika wapi? Uso. Ilikuwa ni dalili mwanamke akivaa hivyo katika Israeli, ilikuwa ni kitambulisho tosha kwamba huyo ni nani? Ni kahaba. Yuda alipomuona yule mwanamke jinsi alivyokuwa amevaa, akamzania kuwa ni nani? Ni kahaba. Mabinti zetu munatuaibisha, munatuchukulia mavazi ya kikahaba ndio mnakuja nayo kanisani kusema kwamba ndio stahili mpya. Unamuona binti Mkristo anavaa mpaka anashika hiki kitu kiko wazi, unakuwa mchochezi wa zinaa, maana umevalia kikahaba. Watu watakapokuona lazima watasema huyu kahaba, hata kama wewe si kahaba, lakini kwa jinsi ulivyoonekana, kwa jinsi ulivyo mvalio wako. Hebu sikia, Yuda alipomuona tu yule mwanamke bila kuzungumza naye chochote, akamzania kuwa ni nani? Ni kahaba, kwa sababu amevalia kikahaba. Siku moja tulikuwa tunaona wedding, sijui kama ilikuwa ni wanani wale wanakuja kucheza mle, utaona yale mavazi, na wewe kama uko na binti yako pale utaona aibu, pasura mpaka inafika hapa hivi, na huyu anacheza mbele ya watu, mbele ya baba yake, mbele ya mama yake, mbele ya jamii. Utaolewa na nani? Si unatangaza kwamba wewe ni kahaba. Sasa kama akikufuata kama kabisa, kama akwame nini, wewe ndio umemkaribisha.
Kwa sababu muonekano wako unakutangaza kwamba wewe ni nani? Ni kahaba. Ndio maana katika mivalio lazima tujichunge, tujue kwamba mvalio huu haufanani na watu wanaokwenda mbinguni. Kuna mivalio ya dunia, wewe achana na dunia. Biblia inasema kwamba mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu akumo ndani yake.
Amen.
Unatuvalia kikahaba. Sasa wakufanya nini? Soma Methali anasema nini?
Methali 7
mstari wa 10.
Na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba.
Na tazama mwanamke akamkuta Sulemani, na huyu mwanamke ana mavazi ya
kikahaba, mwerevu wa moyo.
Anavalia mavazi ya kikahaba. Kwa hiyo elewa Mkristo kwamba kuna mavazi ya kikahaba na kuna mavazi ya watu wazima. Lakini wewe unavaa ovyo tu. Unavaa kwa sababu ulimuona demai wako anavalia ikampendeza kwa namna yake, na wewe unataka uvae vile. Wewe unayekwenda mbinguni, utakwenda mbingu ya nani? Utakwenda mbingu ya nani ambaye wewe unajionyesha, unajitangaza kwa dunia kwamba wewe ni kahaba? Utakwenda mbingu ya nani? Mara nyingi ninasema hivi, katika mavazi ambayo hayajamsitiri mwanamke ni kuvaa suruali. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati ile sura yake ya 5 na mstari wa 22 kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo nani? Mwanaume. Lakini tunahubiri watu wetu hawatusikilizi. Sisi tunanawa mikono. Ile siku ya hukumu hauwezi kunitaja kwamba sijakwambia. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamke. Wakati Biblia inaandikwa, Mungu ndiye aliyetoa ramani ya kushona suruali, na zilishonwa kwa wanaume tu, lakini kwa ujanja wa shetani na akasema mshishone chana na chaba achana. Lakini Mungu hajasema suruali ya mwanamke. Soma Biblia yako vizuri. Hakunaga suruali ya mwanamke. Suruali ya mwanamke imepandikizwa na shetani. Kumbuka kila wakati Mungu akisema jambo, lazima shetani na yeye afanye nini? Hapana. Na Mungu anasema kwamba kila pando ambalo halikupandwa na yeye Mungu litang'olewa siku ile. Mnasingizia makazini. Hakuna kazi inayomzuia mwanamke anayevaa suruali, asiyevaa suruali eti aondoshwe kazi. Haipo. Mlikuja kuhubiriwa na shetani tu na mkaona ndio sawa. Mimi naonaga aibu sana. Suruali sio vazi la wanawake, halija kusitiri. Soma katika Timotheo ule wa kwanza, ule wa kwanza sura ile ya 2 na mstari ule wake wa
pili,
mstari wa 9 hadi ule wa 10.
Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Simama baba. Kwamba vivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kufanya nini? Ya kujisitiri, ya kuficha aibu. Usimfanye mwanaume aanze kufanya association des idées. Unavaa suruali, chupi yako inaonekana, sasa mwanaume yuko nyuma yako, unamfanya afanye nini? Sio unamjaribu. Unamjaribu. Mwisho wake anakuomba namba. Kwa nini? Kwa sababu umeshachochea. Ngoja nikwambie jinsi maumbile ya mwanamke yalivyoumbwa na Mungu. Ni maumbile ya kutamanisha. Biblia katika ile Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 15. Biblia inasema kwamba na tamaa yako ewe mwanamke, tamaa yako, kwa maana kwamba mwili wa mwanamke Umeumbwa kwa namna ya kuweza kutamanisha, lakini bado wewe unaendelea kuzingiziwa na shetani. Wale watu Afrika. Ubiko wale watu Afrika, lakini Afrika ngabashimu hata. Kama ukiangalia TikTok kuna michezo ambayo unafanyika kule. Siku moja na mimi nilikuwa ninaingia TikTok kule kule Tanzania kule. Dada mmoja akaja anavaa sasa ile kola. Ndio anavalia kola kabisa, anapita hivi. Sasa hapa palikuwa kijana mmoja akamuita, dada simama kwanza, dada naomba namba zako. Hivi tu Tanzania wala Tanzania. Dada naomba namba zako. Dada anaanza kusema, wewe kila mtu ukimwona tu anapita barabarani unafikiri kwamba anajiuza. Yule kijana akasema, baba nipe namba. Ukome kabisa, ukome kabisa. Akasema unanikomesha bure tu. Mivalio yako ndio imeniambia kwamba wewe unafanya nini? Unajiuza. Halo. Watu watakapokuona lazima watajifunza kitu kutokana na muonekano wako, watajifunza kitu. Mivalio tunayovaa haifai sisi wa Kristo, haifai sisi watu wanaokwenda mbinguni. Bwana Yesu anasema neno kwamba mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Kujikana ni kuto kufuata nia ya mwili wako, kwa sababu nia ya mwili siku zote inatupeleka pabaya. Ndio maana Yesu anasema mtu ajikane ili kwamba uweze kutawaliwa na uongozi wa Roho Mtakatifu. Hakuna Roho Mtakatifu aliye ndani ya mtu Mkristo na akakufundisha kuvaa suruali. Huyu mtu hana Roho Mtakatifu. Hawezi kukufundisha uvae mivalio ya wewe kutamanisha watu, mvalio ambao bado hauja kusitiri, haiwezekani. Atakuwa ni roho mtakavyeo, roho mtakafujo, lakini Roho Mtakatifu haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati sisi tunapofundisha, wakati mwingine tunajiokoa ile kamba, kwa sababu utasema bechuka niso tupingera hivyo sitabichororwe. Hapa kwetu hatuangalie hivi. Tuko sawa hivi? Imoyo oye. Bwana tubariki sana. Yaani mlivyokuja hapa mimi nilianza kuwachunguza. Nikaanza kuangalia huyu anaingia yuko sawa, huyu sawa. Kama mmoja wenu hapa angekuwa yuko sagala bagala, kusema huyu hawezi kuimba hapa huyu. Lakini ni kweli kwamba mnamtumikia Mungu. Mna hofu ya Mungu. Tatu, mchafu asiye safi, asiyejitunza. Wewe ni mchafu, hauko safi, haujitunzi, unajiachia tu. Hata bozee babo ubunda nobo ele nami ayamia sana. Mwakati kasaka lukufu watu wa Nyarugusu. Omu bwana ine na bochwa na etewe mya ebi. Lakini nichola Nyarugusu sangabani ulo bwana shiri pakini nana shitua nana bwana pasere wagoni omomona na etewe mya ebi. Maonde mayakile echo kwanga yaya katashile mwanu ewa mya uchafu unakufanya uzeeke na wala hauwezi kupata heshima miongoni mwa wenzako. Hauwezi kuheshimiwa. Nani atakuheshimu? Na hata kama ungejazwa na Roho Mtakatifu hapa asimama uanze kuhubiri, hakuna mtu ambaye anaweza kusikiliza kutoka kwako, kwa sababu hali yako inakufanya uwe kikwazo kwa watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima Wakristo tuwe smart.
Biblia inasema pale nini? Na wanawake wajipambe. Yule anayesema kwamba mapambo ni dhambi, Mungu amsamehe. Sinasema sawa hivi? Maana Biblia inasema hapa na wanawake wajipambe kwa mapambo gani? Ya kujisitiri. Mapambo ya Wakristo ni mapambo ya kujisitiri. Mtu akikuona aseme yes, huyu ni Mkristo. Hata ile grupu ya bendi niliwaangalia, niliwachunguza pale chini, nikaona sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Maana si kuja kuhubiri tu ambacho kunaweza kumleta mtu kwa Kristo. Hata jinsi tulivyo, watu wakituona tu, Biblia inasema kwamba na wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Watu wakikuona kijana, wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Waseme, ndivyo alivyo sasa Honorina hivi. Kwa kweli huko kanisani omu uya kuna mabadiliko. Amen, amen. Lazima uwe safi. Katika Wakorinto wa pili sura ile yake ya 6 mstari wa 3 hadi ule wake wa 6.
Tunasoma kwa jina la Yesu kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 na mstari
wa 3 hadi 6.
wa 3 Hadi 6. Tunasoma kwa jina la Yesu. Tusiwe kwazo la namna yoyote,
Tusiwe kwazo la namna yoyote
katika jambo lolote,
katika jambo lolote,
ili utumishi wetu usilaumiwe,
ili utumishi wetu usifike sehemu unalaumiwa. Na utumishi ukishalaumiwa hauna cha kusema mbele ya jamii, kwa sababu tayari umeshakuwa kwazo, umeshakuwa kikwazo.
Bali
Watu wataanza kuambizana, wewe leta muone bibi mibi yule bila vya mkemba kwa yale ona mangu ni mangu hivi yale ola ebo bapashilete ne bapashitele ne na bichitukyo ingwe michiko man ebo bapashitele ne bo echi peshi mwala mbakalo sadaka. Bwana turumie sana. Biblia inasema kwamba tutakwenda kuulizwa. Kila mmoja atasimama mbele za Mungu na kila mmoja utatoa ripoti ya matendo yako uliyoyatenda katika mwili, yakiwa mema aidha ni mabaya, utatoa hesabu. Mtu wa Mungu, kumbuka kwamba utatoa hesabu. Mwimbaji wa nyimbo za wokovu anasema kwamba siku moja mavuno yanaiva kabisa. Mungu atakusanya ghalani. Wakati huo Mungu atakapokuwa anakusanya, wewe utakuwa wapi? Tusifikiri kwamba hivi tulivyo ndivyo tutakavyokuwa. Siku inakuja baada ya hayo maisha tulio nayo leo, kuna maisha mengine yanakuja. Na Yohana akasema kwamba sikuona chochote kilicho kinyonge kimeingia katika mbingu. Kazi nyingi umeshajifanya, lakini ile siku utakuwa wapi? Wakati Bwana Yesu atakaposimama kukusanya kundi lake, wewe utakuwa upande upi? Lazima uangalie sana maisha yako. Mtumishi Paulo anasema kwa Wakorinto, mtu anayejizania kuwa amesimama na angalie asije akaanguka. Kuna watu wengine wanafikiria kwamba unasimamia kwenye dini. Dini haitakufikisha mbinguni. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mlango wa dini mbinguni. Kuna mlango wa wale watu ambao wameingia katika Yesu Kristo. Watu ambao wametunza maisha yao. Watu ambao wamesalimisha maisha yao kwa Bwana Yesu. Hao ndio watakaoingia mbinguni. Kwamba wewe ni mchafu, uchafu unatokana hata na uchawi, uchafu unatokana hata Na kupeleka maneno ya kuchonganisha. Neno la Mungu linasema apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu ni muuaji. Lakini wewe mwimbaji mwenzangu hauwezi kukaa na neno. Mwabenda tamuli sanduku iunga makamba. Ukifikia tu ukishikia hapa kwa Shalome unalipeleka. Waongo bishi mtendewe. Waongo bishi mtendewe. Ini na uboje? Neno la Mungu linasema apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu ni nani? Ni muuaji. Ni uchafu mbele za Mungu. Lazima uchunge maisha yako. Mtu ambaye unaropoka ropoka katika maneno yataweza kukufanya wewe uonekane ni mbea. Neno la Mungu katika Kolosai sura ya 4 mstari wa 6. Kolosai sura ya 4 mstari wa 6. Hakuna aliyefika. Kolosai sura ya 4 mstari wa 6. 4 mstari wa 6. Ya, mstari wa 6.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Maneno yenu yawe ya neema Samani, tunarudia.
Na neema.
Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
Lakini maneno unayoyasema kwa watu yanawasha kama vile upupu. Nito tena nito, si mnaangalia TikTok. Kuna binti mmoja hivi anaitwa nani huyu? Nono. Si mnasikia maneno ya Nono? Wale wanaokwenda TikTok wainue mikono. Yaani Nono akiongea maneno yake yanawasha kama upupu. Na kama una watu karibu hauwezi kukaa ukimsikiliza Nono anaongea. Biblia inasema kwamba maneno yetu yawe na neema siku zote. Hata kama umekosewa, lakini tafuta jinsi ya kuweza kumjibu, jinsi ya kuweza kuongea na ndugu yako ili uweze kumconvince. Neno la Mungu linasema maneno mazuri inatuliza nini? Hasira. Lakini wewe maneno yako yanawasha kama vile upupu. Mtu wa Mungu, mtu wa maombi, naamini umeshabatizwa, unashiriki mkate. Ile siku ulipobatizwa ulisema nimemkataa shetani na mambo yake yote, ninampenda Yesu na mambo yake yote. Lakini katika kinywa chako bado una maneno ya kuchonganisha. Hautulii. Kama hujakwenda kumwaga ubuyu, haujatulia. Haujatulia kabisa. Unatafuta umuone jirani tu uende kumwagia ubuyu. Tulia. Lazima tuongee maneno yaliyo na neema. Maneno ambayo tukiyaongea hata kama watu wawili walikuwa hawapatani, maneno yetu yaweze kuwapatanisha, yaweze kuwarudisha wawe upya. Ndiyo sifa ya Wakristo. Lakini wewe ukiambiwa tu hapa hivi wabyala isiyosi waumbola sawa, na wengine wanakaa chini kuanza kufondea hata habari za uongo. Na huo bibo mwibocho lenkeleshi. Kama ukiulizwa hili neno ambalo umeliongea hapa hivi, umelisikia wapi? Ndio tutaungwa. Ndio tutaungwa. Wapi? Tutaungwa ndio bashi mtenda. Babeni. Alo bimwene iwo wazo binsawo, no bimwene anjisa wala binsawo. Kisha ukiulizwa unasema kwamba ndio twaunga bashi mtenda. Babeni. Na bino lenkeleshi tu la kina mama wa kanisa.
Lakini mbobo buchi tule mwitana. Tutaulizwa siku moja. Wakristo wengi, kuna jambo lingine ambalo linatufanya sisi tudharauliwe: kutokuwa mwaminifu na asiye haki. Sisi hatu uaminifu. Unaweza ukapewa hapa unja na kupatia hapa hivi, nipelekee kwa fulani kule, hapa katikati hizi pesa zinapotea hapa hivi. Ndio nasangana na basoda ne banyakeke nao bisoda wanyakeke tufa, kwa sababu sisi sio uaminifu. Unafikiri siku nyingine unja atakupatia tena eti umpelekee? Na hata akiona mtu mwingine anakupa umpelekee, utetene walebwa nzuri, hauko mwaminifu. Hilo linakufanya wewe udharauliwe. Unakopa lakini hautaki kulipa. Biblia inasema kwamba mtu asiye haki ukopa wala hafanyi nini? Wala halipi. Mkristo, mtu wa Mungu, haustahili kudaiwa daiwa madeni. Haustahili kudaiwa daiwa madeni. Wewe umeshahama hata na state kwa sababu ya madeni. Ulikuwa Arizona kwa sababu kule umejaza madeni, unakuja kukimbilia Iowa. Na hapa Iowa na pengine utakuwa na madeni kwa sababu wewe si mtu wa haki. Na Biblia inasema kwamba asiye haki ukopa wala halipi. Na hili linakufanya wewe udharauliwe, mtu wa Mungu. Neno la Mungu linasema urizike na kile ulicho nacho. Amekusha nakopesha manguo, ninashitango wasema hivi kopa. Sasa na wewe hauna hata matumaini. Ndoa zingine hapa zimeharibika kwa sababu ya mikopo tu. Unakwenda kukopa vitu ambavyo vinafika mpaka 10,000. Mume wako haule uwezo hana. Wewe mwenyewe hauna ule uwezo. Sasa hiyo ndoa itaishije? Mlangoni kwako hapakauki na watu wakuja kuuliza madeni. Sasa unafikiria hivi watu wanakupelekea habari gani? Wewe mtu wa Mungu. Unafikiri kule wanakokwenda wanakusemaje wewe? Na washimane na mapende chukuru chukuru. Na yami chiko na ubule na nchiko. Amen, amen. Watu wameshakuteta. Watu wameshakushiba. Na hata imekuwa ni sababishi mojawapo yao kutokuolewa. Wao changabe Sofia ni ndio wa. Sasa unafikiria kijana kishaambiwa hivi, kichwani mwake atafikiria nini? Ina bwana ushibele unashitana ni wino atuma wakona wendo. Lakini mwisho wake umbwe. Zinasema sawa hivi. Sasa tumalizie. Kwa nini kijana usidharauliwe? Hapa tumesoma andiko ya Zaburi 37 mstari wa 21, na mwingine aangalie Mathayo 5 na mstari wa 20 ili tumalizie hapa.
Zaburi 37
Mstari wa 21. Na mwingine angalie Injili kama alivyoandika Mathayo 5 na mstari wa 20.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Asiye haki hukopa wala halipi. Bali
Asiye haki, kazi yake yeye anakalia kukopa kopa tu, lakini sasa arudishe vya watu hakuna. Yeye anajuaka kuingiza tu. Oso oya ya Shalom ole mi no yo enda ndi bibi vya kutu. Unaingiza ingiza tu. Lakini kwa sababu wewe si mwenye haki, na mbinguni hawatoenda watu wasiokuwa na haki. Jitahidi sana. Mathayo anasema nini?
Mathayo
5 mstari wa 20.
Mathayo 5:20 nasema, Maana nawaambia ya kwamba
Maana nawaambia ya kwamba
haki yenu isipozidi hiyo
huyo anayeongea hapa ni nani? Huyo anayeongea hapa ni Bwana Yesu mwenyewe. Anasema, maana ninawaambia haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, mbinguni hamwezi kuingia.
haki ya uandishi hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Amen.
Mbinguni hatuwezi kuingia endapo haki yetu haijazidi haki ya waandishi na Mafarisayo. Mbinguni sisi hatuendi. Umuchubelekana nungana no. Wabesa dako mtoto le to ule tatusheme. Ubangu ulia yo kabisa. Lakini mbinguni unafanya nini? Hauingii. Kwa sababu wewe si mwenye haki. Sifa yako ni mbaya sana kwa majirani. Tumalize. Ni kwa nini kijana uepukane na dharau? Ziko sababu nne za msingi ambazo zinafanya kijana ujitahidi sana kuepukana na dharau. Sababu ya kwanza ni kwamba kijana ni wakili wa siri za Mungu. Kijana ni wakili. Kiswahili cha wakili kinamaanisha ambaye unayewakilisha. Wewe ni ambasaderi, unawakilisha Mungu katika ulimwengu. Watu watakapokuona wamuone Yesu akiwa katika maisha yako. Petro na Paulo siku moja wanatembelea katika hekalu ambalo lilikuwa linaandikwa hekalu la Zuri. Na pale kwenye mlango alikuwa kiwete mmoja ambaye siku zote walikuwa wakimuweka pale kwenye mlango. Kazi yake ilikuwa ni kuomba sadaka kwa watu wanaoingia ndani ya hekalu. Yeye alikuwa hajawahi kuingia katika hekalu, lakini siku zote alikuwa anakaa nje ya hekalu huko. Wakristo wengi hawajaingia katika hekalu. Kama wangekuwa wameingia ndani ya hekalu, wangekuwa na mabadiliko katika maisha ya kiroho. Halo. Maana katika hekalu tunakuja kukutana na Mungu, na mpaka hivi ninavyoongea, wengine tuko nao hapa, baraka zote ambazo watu wa Mungu wameweza kuzishiriki, wao hawana. Wanatuangalia angalia hivi, kwa maana kwamba wako nje ya hekalu. Yule kiwete aliwekwa nje ya hekalu, hakuweza kuingia ndani. Kazi yake ilikuwa ni kuomba sadaka. Alipowaona Petro na Yohana wanakuja, akatamani kupata sadaka kwao. Lakini Petro akasema nini? Kwamba sisi hatuna pesa, hatuna dhahabu, lakini kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Mtu wa Mungu, ndani yako kuna nini? Wewe ambaye ni wakili wa Mungu, ndani yako kuna nini? Unamwakilisha Mungu gani? Petro akasema tulicho nacho sisi ndicho tukupacho. Yule kiwete alipoangalia Petro na Yohana akamuona Yesu anatembea katika maisha yao, na ndio maana aliweza kupona. Sema amen. Watu wanapokutazama wanamuona nani? Wanaona uzinifu. Wewe ndiye mtetanaji wa kweli. Watu wanapokutana eke eke, watu wanamuona nani ndani yako? Biblia inasema kwamba sababu ya kwanza ya kijana usikubali dharau ni kwa sababu wewe ni wakilishi, unamwakilisha Kristo mbele ya mataifa. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa pili, mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari ule wake wa kwanza hadi ule wa pili.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Hadi wa pili.
Mtu Na amani. Mtu na tuhesabu hivi
Mtu na atuhesabu hivi
kuwa tu watumishi wa Kristo
kuwa sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
na mawakili wa siri za Mungu.
Amen, amen. Mtu atuhesabu kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Sisi vijana ni watumishi wa Mungu. Usijidharau kijana, wewe ni mtumishi wa Mungu. Amen, amen. Sisi baada ya kugundua kwamba vijana ni watumishi wa Mungu, siku hizi tunampeleka kijana aende kubarikiwa yule. Amen. Kwa sababu tulijua vijana ni watumishi wa nani? Wanastahili kumtumikia Mungu katika siku za ujana wao. Sisi tunakuwa watu wa ndoto. Washumana mulo siku mtalota pata ntukali washito sangoshi la hapa kitu. Eh? Kauli. Nombako alota wiki uchata himo. O alole masaa alo. Nalota kabisa ashi mucho endeleni olo alo. Oh, bangana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu ambao tuna siri za nani? Za Mungu ndani yetu. Ukiangalia hata katika ile siku ya Pentecost, watu 120 wote walijazwa na Roho Mtakatifu, wakaongea kwa lugha. Lakini aliyesimama kuambia Wayahudi, enyi Wayahudi, watu hawa hawajalewa mvinyo, lakini wamejazwa na Roho Mtakatifu, alikuwa ni Petro kijana. Halo. Kijana ndiye aliyesimama miongoni mwa watu 120 ambao walijazwa na Roho Mtakatifu. Kijana akasimama kwa ujasiri, kwa sababu siri ya Mungu iko ndani ya vijana. Sema amen. Mungu amewekeza kitu ndani yenu. Ndio maana sisi tunahitaji sana kuwatumikisha ili tupate faida kutokana na ninyi. Petro peke yake ndiye aliyesimama. Na unaona kwamba Wayahudi walikuwa wanaogopesha, lakini Petro kwa ujasiri wa nguvu za Roho Mtakatifu akasimama kwamba watu hawa hawajalewa. Lakini kumbukeni ile ahadi ambayo Mungu amesema katika kitabu cha Yoeli. Anaanza kuwakumbusha bila woga, kwa sababu Mungu amewekeza ndani ya vijana. Ndani yako kuna hazina ya Mungu, na ipo siku utakwenda kusimama ukitoa ripoti. Ulifanya nini hapa duniani? Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza ambayo ilimfanya Paulo kumwandikia Timotheo kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, kwa sababu alijua kwamba vijana ni mawakili wa siri za Mungu. Amen, amen. Kama watu wataudharau ujana wako, kile ambacho unawakilisha kwao kwa Mungu watakidharau pia, kwa sababu haiwezekani mtu apokee maneno yako kama yalivyo na huku yeye anakudharau. Hawezi kuyatumikia kazi. Sababu ya pili, Mungu amewekeza nguvu za utendaji kazi ndani ya vijana. Mungu amewekeza nguvu za kutenda kazi ndani ya nani? Ndani ya vijana. Na ndio maana nilisema tangu mwanzo kwamba mbinguni hawataingia wazee. Mbinguni kutaingia wa vijana, kwa sababu kule mbinguni tunakuwa na kazi ya kumsifu Mungu kila wakati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14a b. Yohana wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 14b yake.
Pata Yohana wa kwanza.
Tunasoma waraka wa kwanza wa Yohana
Sura ya pili mstari wa 14b.
Sura ya pili mstari wa 14. Tunasoma kwa jina la Yesu. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmejua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana.
Simama kwanza pale. Ninawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mnamjua yeye aliye tangu mwanzo. Kinino sivipi? Mwana lenge yawe. Ninyi akina baba wanzee mnamjua yeye aliye tangu mwanzo. Mnamjua. Mzangalo unamjua tu yeye aliye tangu mwanzo. Enda kwa vijana sasa.
Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu.
Kwa sababu na nini?
Mna nguvu.
Mna nguvu.
Na neno la Mungu.
Simama kwanza baba. Simama kwanza.
Amen.
Ninawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu.
Amen.
Hakuna nchi ambayo inaweza ikapata maendeleo kama watu wake wote ni wavivu. Hiyo nchi haipati maendeleo. Hiyo jamii haiwezi kusonga mbele. Kama majumba yasingeweza kujengwa, watu walio na nguvu ndio maana dunia imeendelea. Watu walio na nguvu ndio maana injili imefika hata Afrika.
Amen.
Kwa sababu wana nguvu za kutenda kazi, sio nguvu za kupigana, ni nguvu za kusimama mbele ya majaribu. Hata kama ungeweza kujaribiwa kiasi gani, lakini una nguvu za kuweza kusimama na ukashinda majaribu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Vijana siku moja waliimba wimbo hapa kwamba hata kama ningepita katika shida, lengo langu mimi nifanye nini? Nimuone Yesu. Hauwezi kufanya jambo hili kama wewe hauna nguvu za kusimama. Unajua safari yetu inapita katika shida na matatizo mengi, lakini kama una nguvu lazima utaumudu. Utapita upande wa pili kwa sababu unazo nguvu. Ndio maana Biblia inasema kwamba ujana wako usidharauliwe, kwa sababu wewe Mungu amewekeza nguvu za utendaji kazi ndani yako. Amen, amen vijana.
Amen.
Amen.
Kama wasingekuwa na nguvu wasingetoka kule walikotoka kufika hapa. Nafikiri wazee wote si walibaki kule. Ole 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 ayo Somo o ile baombaka. Amen, amen.
Amen.
Sababu yake ya tatu ni kwamba neno la Mungu limo ndani ya vijana. Ngoja nikwambie hivi. Hata kama ungeweza kuwa muombaji wa aina gani, hauwezi kumshinda shetani kwa maombi. Halo. Hauwezi kumshinda shetani kwa maombi. Kumbuka Yesu ndiye Yesu. Amefanya maombi siku 40 mchana na usiku. Lakini hayakumzuia shetani asimjaribu. Shetani alimfikia. Akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili uwe mkate. Unafikiri pale Yesu aliomba? Yesu hakuomba. Kilichomshinda shetani ni nini? Ni neno. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu za kuweza kubomoa hata milima. Na ndio maana vijana wanabomoa milima kwa sababu neno la Mungu liko ndani yao. Kwa hiyo kijana, usiruhusu mtu awaye yote akudharau.
Amen.
Kwa sababu Mungu ameweka neno ndani yako. Mungu ameweka neno ndani yako, ndio maana unakuwa na nguvu ya kuwavuta wengine wanakuja kanisani. Ni wewe kijana, kwa sababu neno liko ndani yako. Amen, amen.
Amen.
Inasikitisha sana vijana wengi, hata mstari mmoja wa Biblia hivi aseme kwa mawazo tu.
Kama hapa tukiuliza nani anaweza kutusomea hata katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza unasema nini? Hawajui. Ama nani aliye na mstari mmoja tu wa Biblia katika kichwa chake anaweza akasema hivi? Hakuna. Lakini wafundi sana wa simu kuangalia TikTok anaweza akafanya muda wa hata masaa. Wengine pale wanashindwa hata kwenda jikoni kwa sababu ya TikTok. Anachati tu. Bado bana bado tuzuka hivi. Osanga bitu ba mise yabo sehemu hii ishi olo biyomba no. Obiyomba yomumu yani obiyomba bitu bana. O obiyomba ukiutwa. Lili chati chati no, si chati chati no. Chati chati. Shintochi Biblia ya tena bili tala tana mstari hata umo. Waiki mwakentu. Maombi hayawezi kumzuia shetani asikufikie. Kama yangemzuia shetani asingefika kwa Yesu. Wewe kumbuka, ndiye Yesu tunayemwabudu sisi, ndiye Yesu. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Unafikiri pale palikuwa baraka za aina gani? Hebu angalia tu hata kwa haraka haraka. Lakini hizo zote hazikumzuia shetani. Kilichomzuia shetani ni nini? Ni neno. Bwana Yesu akamwambia kwamba imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Amen, amen.
Amen.
Shetani akakimbia. Kwa hiyo Mungu ameona ni kitu muhimu aweke neno la Mungu katika vijana. Neno amelipandikiza katikati yenu. Ndio maana hizi nyimbo zote mnazozitunga, mnazitunga kwa neno. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana zinatuhubiri. Neno lilimo ndani yako unaendelea kulihubiri kupitia nyimbo, kwa sababu limo ndani yako. Mimi wakati nilikuwa bado ninatunga nyimbo, nilikuwa ninaanza kusikiliza hata sauti ya ndege. Kutoka ndege napata wimbo. Halo.
Halo.
Lakini nikaona nafika mwisho, nikaita vijana nikawaambia mshindeni pale. Na ili kidogo nilikuwa ninabaki nayo nilikuja kuwapa vijana. Sinasema kweli niliwaambia bino tamona etocha ile longe bya nyimbo.
Ndio.
Talo itaremisi. Na la mwisho ambalo imekuwa ni sababu ya Paulo kumwandikia Timotheo kwamba wasidharau ujana wako, ni kwa sababu ndani ya vijana kuna maono, kuna vision de loin. Watu wa Mungu wanaona mbali. Kama leo hapa tuko na hivi vyombo, ni maono ya vijana. Unje hakupata hata maono, mimi sikupata hata maono, Ngaruba hakupata hata kitu. Tulikuwa tunalala ndoto tu. Lakini vijana wakaonyeshwa na Mungu kwamba tunaweza kununua vyombo vya 15,000. Sisi walipokuja kutuambia tukashtuka, 15,000 zitapatikana. 17. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya maono ndio maana hivi vyombo hapa vimepatikana. Vijana walipoona maono wakasema kwamba hivi tunavyoishi katika madhehebu yanatuzuia tusifanye kazi ya Mungu. Wakaanza kufanya magrupu kutoka kila kanisa. Mbarikiwe sana. Unajua kwamba haya makanisa yetu haya yanatutenganisha hata kwamba sisi wote ni Wakristo. Huyo wa Pentecost, hii ushingwa bana. Sasa tena anaweka misa hivi. Alama ya kufanya ni ya kuona kinya. Si ndio? Lakini wale vijana wakabomoa kile kibambazi. Kutoka SCP, kutoka Free Methodist, kutoka wapi, tunakusanyika sisi wote tunamtukuza Mungu. Amen.
Amen.
Ni maono.
Amen.
Maono makubwa sana. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ninawaandikia kwamba ninyi vijana mna maono. Maono ndiyo yanayoona mbali. Kama tungekalia tu kizehebu zehebu hapa, wale vijana wasingekuwepo. Sinasema sawa hivi?
Uko vizuri.
Wasingekuwepo. Lakini kwa sababu wana maono, walisema hiki kibambazi cha madhehebu hiki tufanye nini? Tukivunje. Vile ukiwaona pale wanapendana sana. Sinasema sawa hivi?
Uko vizuri kabisa.
Wanapendana sana pale vile.
Macho yao hayaoni dhehebu. Macho yao yanamuona nani? Kumtangaza Kristo. Mbarikiwe sana. Na Mungu atubariki sana. Amen.
Amen. Asante sana, asante sana.